Sisi kama Plani leo hii tunatoa vifaa kinga yenye thamani ya milioni 38, lakini pia kando ya hivi katika mikoa mingine 13 tumetoa vifaa na mafunzo yanayofikia kiwango cha shilingi bilioni 1.2. Plani tumekuwa tunafanya miradi ya aina mbalimbali ya kuweza kusaidia jamii na kuweza kuwezesha jamii. Pamoja na hiyo ni pamoja na miradi ambayo imejikita katika sekta ya afya. Katika sekta hii, katika kipindi hiki cha miezi mitatu iliyopita, tumeweza kuchangia kushirikiana na serikali katika nyanja kuu kama nne. Kwanza, mafunzo ya wahudumu wa afya pamoja na wafanyakazi wa halmashauri mbalimbali nchini zipatazo halmashauri 9. Pia tumeweza kutoa vifaa kinga kwa halmashauri hizo, lakini pia tumeweza kutoa hamasa ya elimu kwa kutumia magari ya kutoa habari katika sehemu zote za halmashauri mpaka vijijini. Lakini pia tumeweza kusaidia mavikundi maalum haswa makundi vya watu wenye ulemavu kuweza kupata elimu hii, lakini pamoja na kuwatolea vitini vya kuweza kuwapa taarifa mbalimbali. Na kwa ujumla wake kwa nchi nzima mpaka leo tumeshachangia kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa vifaa, elimu pamoja na vipeperushi mbalimbali vya kutoa elimu kwa jamii. Na leo hii tumeweza kutoa katika ngazi ya wizara, tumechangia vifaa kinga vya thamani ya shilingi milioni 38. Lakini pamoja na hilo, na pia leo tunakabidhi kitini chenye maandishi ya vinukta nundu kuwasaidia wenzetu wenye ulemavu wa macho kuweza kupata taarifa haswa juu ya homa kali ya mapafu. Changamoto ni nyingi sana haswa kwa upande wa halmashauri, kwa wale ambao tunafanya nao kazi. Halmashauri zimekuwa zinakuja kuonyesha hali ni mbaya, kwamba hawana vifaa vingi haswa vifaa kinga katika ngazi ya halmashauri. Kama tunavyoelewa, tuna hospitali na vituo vingi vya afya, tuna vituo vingi vya afya katika ngazi hizo na wamekuwa hawajapata vifaa hivyo. Kwa hiyo kwanza ni maombi ambayo yalitoka katika halmashauri kutuomba kuweza kusaidia, tunafanya hivyo kwa ombi, lakini tuliongezea maeneo ambayo tunadhani ni muhimu kwetu sisi. Kazi kubwa haswa ya Plan International kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao, na haki ya afya ni moja ya sekta ambayo tunaifanya. Watoto wote ambao tuna watoto zaidi ya 50,000 ambao tumewafadhili kwa kuwapa huduma za bima ya afya ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata huduma hizo kwa ukamilifu. Kuhusu wenzetu wenye ulemavu wa macho, tumeweza kuona kwamba wao imekuwa vigumu sana kupata taarifa hizi. Taarifa zote ambazo zimetolewa katika maandishi ambayo wao hawawezi kuyasoma wala hawawezi kuyaona. Kwa hiyo tukapata msukumo kuweza kuwasaidia na wao waweze kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii na wanaweza kusoma taarifa hizi na wanapata elimu kwa ufasaha.
Naitwa Kiongo Itambu, ni mratibu wa idara ya maendeleo vijana na chipukizi chama cha wasioona taifa. Kimsingi kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha leo sote kuwa hapa tukiwa na afya njema, lakini pia kutusaidia taifa letu kuondokana na maambukizi ya ugonjwa huu uliokuwa ukitesa dunia ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kabla sijaendelea, pia tumpongeze rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais mkakamavu na rais shupavu, kwani ameliongoza taifa letu kuvuka vizingiti hivi na sasa tunaendelea kuchapa kazi. Hata tulipokuwa na changamoto bado Watanzania tulimuelewa rais wetu na tuliendelea kuchapa kazi kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Kimsingi leo tunayo furaha kubwa sana kwa niaba ya wenzangu kupokea vifaa hivi. Hivi ni vifaa au tuseme ni vitini ambavyo vitatusaidia sisi hakika kupata zile taarifa zilizokuwa zikitolewa na Wizara ya Elimu juu ya afya. Kwa hiyo ni namna gani tutaendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu vifaa hivi au vitini hivi vinaeleza namna afya inavyohitaji au taratibu zinavyohitajika kuendelea kuwa na tahadhari za utunzaji wa afya yetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuwashukuru hawa wadau Plan International wameliona hili na kwa kweli ni jambo la kipekee. Kwa hiyo tunasema asante kwa hivi vifaa na vitakuwa ni msaada kwa wenzetu, na tunaahidi kama chama cha wasioona kutawanya elimu hii ili wenzetu pia walioko vijijini waweze kujisomea na kujua nini kinaendelea na tahadhari zipi zichukuliwe kwa ajili ya kukinga afya zao kwa ujumla.
The The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.